Mtazamaji wa Lumen TV Online, habari za wakati huu, kama kawaida yetu kukuletea habari tofauti tofauti zinazotokea katika jamii yetu. Na kwa siku hii ya leo tumekuja maeneo ya Moshono jijini Arusha, ambapo basi tumekuja kwenye nyumba iliyopata hitirafu ya kuungua. Nyumba hii ipo nyuma ya Club D, kwa wewe ambaye kama upajui Moshono, ni maeneo ya Moshono Club D. Tulipopata taarifa tukasema si vibaya tukakuletea habari hii uweze kujua chanzo ni nini, lakini pia uweze kujifunza tukio kama hili linapokutokea unatakiwa uchukue hatua gani. Mimi naitwa Anastasia Mairi, karibu sana uweze kufahamu mengi katika habari hii.
Kwa majina naitwa Happiness Carlos au Mama Rodney. Mimi nilikuwa natokea kazini. Kwa hiyo nilikuwa nimefika maeneo ya Moshono. Nilipofika maeneo ya Moshono, nilikuwa kwa rafiki yangu namsalimia, lakini nikawa yani kuna kitu kina yani sitaki kuja huku nyumbani mwenyewe, kwa hiyo nikamwomba anisaidie kunileta nyumbani. Lakini yeye alikuwa kidogo kwa sababu anawahi, akaniambia siwezi, lakini nikajaribu kumlazimisha na kumbembeleza akanikubalia, kwa hiyo akanipandisha kwenye gari yake. Tukawa tunakuja, wakati tunakuja tunafika hapo barabarani katikati, simu ikawa inapigwa, ilikuwa inapigwa kutoka huko nyumbani kwangu, maana simu yangu ilikuwa imezimika. Kwa hiyo sasa akawa amepokea, alipopokea tu direct akaweka loudspeaker. Nikasikia anasema nyumba ya Mama Rodney imeungua moto, kwa sababu hapa mtaani mimi naitwa Mama Rodney na ndo jina maarufu la mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo nikashtuka na nikamuuliza kwamba ina maana unamaanisha ni nyumba yangu imeungua moto? Yeye hakuweza kunijibu, lakini yule mtu akawa anaendelea anasema yeye ni ya Happy yule Mama Rodney. Kwa hiyo mimi nikashtuka na nikawa namwambia naomba uniache hapa, maana ilikuwa ni karibu na nyumbani. Yeye akasema hapana, twende. Kwa hiyo tukawa tunasogea, naona watu wamejaa mtaani, na mimi nikawa namwambia kwanza nataka kuona watoto wangu kwamba kama wako hai. Bahati nzuri akawa amenishusha, majirani wakawa wamenipokea na watoto wangu tayari walikuwa wameshahifadhiwa, wako kwa majirani. Kwa hiyo nikapelekwa direct kuwaona watoto wangu. Basi nilipoona watoto wangu nikamshukuru Mungu, lakini nilikuta moto unawaka na fire imeshakuja. Kwa hiyo wanaendelea kuanza kuzima moto, lakini nilifika nikiwa naona kabisa moto unawaka kwenye nyumba yangu. Na nyumba yangu sikuweza kuokoa kitu chochote, ilikuwa kila kitu kimeungua, maana moto ulianzia kwenye chumba cha watoto mpaka chumbani kwangu, kaingia sitting room ndo akamalizikia jikoni.
Na nyumbani labda uliwaacha kina nani haswa na walikuelezea tukio lilikuwaje?
Nyumbani nilimwacha dada asubuhi na dada yangu wa kazi ambaye naishi naye siku zote, lakini na mdogo wangu ambaye alikuwa hayupo, ni alifika juzi Jumapili akitokea JKT, mdogo wangu wa mwisho wa kiume. Kwa hiyo niliwaacha nyumbani. Kwa hiyo wanavyosema wao walikuwa wako sebleni. Wakati dada yuko jikoni alikuwa anapika, anko alikuwa sebleni na akiwa na watoto wanafanya homework, walisikia joto, yani walikuwa wanasikia kwamba kuna joto kali. Dada akatoka akaelekea chumbani, alipoelekea chumbani akapigwa shoti. Kwa hiyo alipopigwa shoti akarudi akamwambia anko, anko akashtuka na yeye ikabidi ainuke. Alivyoinuka cha kwanza alichoenda kufanya ni kuzima main switch na kuanza kutoa watoto, kwa sababu hawakufunga milango, kuanza kutoa watoto sasa nje, na majirani tayari walikuwa wameshaona moto unawaka chumbani umeshaanza kuwa mkubwa. Wakajitahidi wanazima kwa kutumia mchanga na nini, lakini mafanikio yalikuwa madogo.
Na ulivyomuuliza mdogo wako ambaye ni mjomba wa watoto wako, alisema haswa anadhani chanzo ni nini?
Yeah, anasema yani hawajui kwa sababu kama mtoto walikuwa wote wako sitting room, hamna mtoto ambaye alikuwa chumbani. Yani na dada alikuwa anapika yuko nani jikoni. Kwa hiyo kama moto ungeanzia jikoni labda wangesema sosi imeanza jikoni, lakini ni ulianza chumbani kwa watoto, tena ulianza kwa maeneo ya juu. Kwa hiyo sasa hawakujua kwamba sosi ya moto iko wapi, na watoto wote wakati huo walikuwa wako sebuleni, hamna mtoto ambaye alikuwa chumbani wala sehemu nyingine.
Na baada ya kuona hilo tukio, labda ulimjulisha mme wako au walikuwepo eneo la tukio?
Hapana, mume wangu hayupo, yeye anafanya kazi Njombe, yuko Njombe bima ya afya. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kufika hapa kwenye eneo la tukio nikaomba simu kwa majirani kwa sababu simu yangu ilizima.
Kwa yule rafiki yangu ambaye amenileta, nikamwomba simu yake, nikaandika namba ya mume wangu kwa sababu naifahamu kichwani, nikampigia na yeye alikuwa hafahamu chochote. Nikamwambia niko hapa nyumbani, moto unawaka, lakini Mungu ni mwema, watoto wetu wako salama, ila moto unawaka, nyumba inateketea. Kwa hiyo akampigia na yeye sasa akaanza kupiga simu. Ya hapa ni kwa jirani yangu, kwa hiyo alinihifadhi kwa sababu tunashirikiana vizuri. Ndio nimekaa hapa nikisubiri taratibu zingine za kifamilia kunisaidia pamoja na ofisi yangu, majirani na jumuiya na ndugu jamaa na marafiki. Lakini namshukuru Mungu wamenipokea, wanaendelea kunifariji na kunitunza.
Kwa majina naitwa Dominika Msele, ni jirani wa Happy ambaye amepata changamoto ya kuunguliwa na nyumba. Wakati tukio linatokea, mimi nilikuwa nyumbani, lakini tulichelewa kusikia. Tulipoona moto ulikuwa tayari umeshakuwa mkubwa. Kitu cha kwanza tulichofanya, tulijitahidi kupiga simu fire. Tulifanikiwa kupata afande mmoja akasema atatuma mtu, lakini pia tukajitahidi kuita majirani kwa sababu majirani upande wa pili walikuwa hawajasikia. Kwa hiyo watu wakaja kwa wingi, kwa hiyo tukaanza kusaidiana sasa kuzima moto. Kwa upande wetu hapa tuna umoja sana na tunashirikiana kwa ukubwa. Kila tunapopata jambo tunakuwa kwa karibu, sio kwa Happy tu, lakini tunapokuwa na changamoto yoyote kwa upande wa mtaa wetu tuna umoja mkubwa sana. Kwa hiyo hapo watu walijitokeza kwa wingi na walijitahidi sana kuhakikisha kwamba wanafanya kadri ambavyo wanaweza kuokoa maisha ya nyumba, lakini mwisho wa siku nyumba moja iliteketea, ikabaki hiyo ya pili ambayo imekuwa bado ni nzima.
Kwa majina naitwa Juliet David Swai, ninaishi Kiserian. Ndani ya compound hii wako wapangaji wawili, huyu mmoja ndo alinipigia akaniambia nyumba inaungua, na alivyonipigia simu mimi na mimi nikawasha gari nikaja nikafika mapema.
Na ulikuta nyumba ipo katika hali gani na kitu gani kilikuwa kinaendelea
Nilikuta bado moto unawaka, lakini wakati ninaingia na gari ya fire ilikuwa nyuma yangu, kwa hiyo tuliingia wote mimi na gari ya fire ikiwa nyuma yangu.
mpaka faya kuitwa mpaka kufika hapa? Labda ulivyopata taarifa walichukua muda au waliwahi kwa wakati?
Hawakuchukua muda kwa sababu mimi muda nampigia mume wangu alikuwa yuko busy. Nikatafuta mtu wa jirani nikampigia nikamwambia naomba upige simu nani fire, nyumba inaungua, mimi natoka nyumbani nakuja. Kwa hiyo haikuchukua muda kwa sababu hata mimi nimefika na wao wakafika, sio muda mrefu.
Na baada ya kufika hapa sasa, wakati nyumba inaendelea kuungua, labda uliuliza wahusika wanaoishi humu au majirani, au ulipata taarifa nini chanzo haswa cha moto huu?
Hadi sasa hivi bado hatuelewi chanzo ni nini, kwa sababu mara wanasema ni mtoto alikuwa anachezea kiberiti, mara ni shoti ya umeme. Kwa hiyo na sisi tuko njia panda, hatujui chochote mpaka sasa hivi. Labda tuweze kukaa na waliokuwa wanaishi ndani wakiwa wametulia ndo tuwaulize.
Na labda wewe kama mmiliki sasa, nyumba imeungua, lakini umeikatia bima kusema kwamba utaweza kupata fidia au hali ipoje?
Kwa kweli kwa tujakatia bima kwa hadi sasa hivi, labda ni sisi wenyewe tutaweza tukaanza tena upya kurekebisha nyumba.
Lakini kupitia hili la kuunguliwa nyumba na bima hukukata, umejifunza nini haswa ambapo unaweza kuzungumza na wananchi wanaokutazama?
Jambo kubwa nililojifunza, sio magari tu yanahitajika kuwa na bima, hata nyumba nazo tunahitajika kuwa na kuzikatia bima, kwa sababu janga linapotokea huwa halibishi hodi, ni kitu kinatokea ghafla na hapo hujijui hata uko aje kimfuko wakati huo, lakini kweli ukiwa na bima inakuwa ni nzuri.
Kwanza tunatamani kufahamu aliyekuwa anaishi humu ameishi kwa muda gani, lakini wakati imepatikana hiyo hali ya kuungua kidogo na kunusurika, alikuwa mpangaji yupi?
Ni huyu huyu mmoja alikuwepo, kwa sababu toka amehamia pana miaka 7, ni 7 kamili, na ni yeye peke yake. Na hicho kitu nimekuja kukisikia jana kwamba pia walipata changamoto ya moto wakazima wenyewe ndani kwa ndani, hawakututaarifu. Labda kama walimtaarifu mume wangu, labda akaamua kuchukulia kwa vile imeona ilikuwa sio janga kubwa, lakini hawakunitaarifu hilo, na jana ndo nimelisikia. Kwa hiyo na hii ni ya mara ya pili na ni yeye peke yake yuko hapo toka amehamia, hatujawahi kubadilisha mpangaji mwingine.
Sawa basi, kwa kumalizia, wewe kama mmiliki umepata pia hasara, lakini kikubwa tunashukuru ni uhai ndo zaidi. Una kitu gani unapenda kuwaambia wamiliki wa nyumba endapo anampangisha mpangaji, lakini inatokea bahati mbaya ya kuunguliwa nyumba, huyu mwenye nyumba aibebeje hiyo hali?
Kwa kweli nilichojifunza ni kwamba pia tunatakiwa wapangaji, yani sisi landlord tuwe na mikataba ambayo inambana yule mpangaji ili aweze kuwa care na familia yake, kwa sababu anajua chochote kitakachotokea kwenye hii nyumba lazima nitagharamikia. Lakini kwa vile tunampangia tu mtu alafu tukishakuwa kama marafiki tunabebana, kwa hiyo unakuja kujikuta hapa hata tujui tutaweza tukaanzia wapi tukaishia wapi. Lakini kweli tuwe na mikataba ambayo iko chini ya sheria ili iweze kutunusuru wote.
Basi mtazamaji wa Lumen TV Online, kama unavyojionea nyumba ilivyoteketea kwa moto, vitu vyote unaambiwa vimeteketea, kama tumekuja kushuhudia kwa macho na tuweze kukuletea wewe uweze kuona. Na unaambiwa nyumba ziko mbili karibu, lakini wanashukuru fire walikuja wakapambana na moto wakauzima, ili basi isiweze kuingia katika nyumba nyingine ambapo unaona mapaa yanakaribiana kabisa. Lakini pia hapa tunapata fundisho mtazamaji, kwa wewe ambaye uko mbioni kujenga au una matarajio ya kujenga nyumba yako, basi hacha hatua kadhaa kutoka nyumba yako moja na nyumba ya jirani yako, au kama ni nyumba zako mbili, basi uzipe nafasi ili hata tatizo la moto linapotokea lisiweze kuathiri nyumba nyingine au nyumba ya jirani yako. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Lakini nikwambie tu ni Lumen TV Online. Mimi ni Anastasia Mairi.